Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika wakati wa kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Hollela. Ninakukaribisha wewe ambaye ni mara kwa mara kuingia katika channel hii kwa lengo la kujifunza neno la Mungu. Na karibu wewe ambaye ni mara ya kwanza. Hii ni eneo ambalo utajifunza neno la Mungu, utamsikia Mungu na utaondoka ukiwa umebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaenda kujifunza somo zuri sana ambalo nimeliita na nimelipa title Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hii itakuwa ni series ya muda mrefu. Tutaangalia Injili yote, vitabu vyote vya Injili vya Yesu Kristo. Na kwa namna hiyo utajua ni kitu gani Bwana Yesu alikuwa anazungumza, ni kitu gani Bwana Yesu alifanya kipindi kile cha Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba neema yako na rehema zako. E Bwana, ninaomba uwepo wako mahali hapa, ninaomba ukaseme na ukazungumze pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kwa habari ya Injili, na vitabu vya Injili tunavijua. Vitabu vya Injili viko Mathayo, Marko, Luka pamoja na Yohana. Hivyo ndo vitabu vya Injili ambavyo vitabu hivyo viliandikwa na hao niliowataja. Viliandikwa na Mathayo, Luka na Yohana, ambao walikuwa ni mitume wa Yesu, walikuwa ni wafuasi wa Yesu, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo walikuwa karibu sana na Yesu na wakaandika vitabu hivi. Na kwa kadri yule aliyekuwa karibu na Yesu ndio unakuta ameandika deep sana kwa habari ya kile ambacho Bwana Yesu alikuwa amezungumza. Na walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu kuandika hiki walichokuwa wanakiandika, kwamba hiki hapa andika, hiki usiandike, hiki andika, hiki usiandike. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa akiongea pamoja na wao. Ndio maana tunapokuwa tunalisoma neno la Mungu, tunapomshirikisha Roho Mtakatifu katika usomaji wetu, katika kutafakari hili neno la Mungu, ndipo tunaona sasa sauti ya Mungu inazungumza na sisi. Kwa sababu tunasema Biblia ni mjumuisho wa vitabu ambavyo vimeandikwa na watu mbalimbali, lakini vimewekwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ambaye amewaongoza hawa watu kuandika hiki walichokiandika. Lakini sio kuandika walichokiandika, pamoja na kukusanya na vile ambavyo Mungu alitaka vipatikane ndivyo vilipatikana vikakusanywa hivi vitabu. Kwa sababu kuna vitabu vingine, kumbuka, wakati wa Injili kulikuwa kuna vita sana. Kuanzia kipindi kile cha Yesu Kristo mpaka baadaye Yesu alipopaa kwenda mbinguni na mitume kuanza kazi, vita ilikuwa kubwa sana kwa habari ya Injili. Kwa hiyo kuna walioandika vitabu wao wenyewe lakini hawakuandika kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekinzana au vinapingana na vitabu vingine. Kwa hiyo hivyo havikuwekwa pamoja. Sio kama unaeleweka. Yaani ni kweli kuna watu huwa wanaona wameshasikia kwamba kuna vitabu vingine vya Biblia. Kuna Biblia ambayo mimi nina huwa naisoma ni hii tu ambayo ina vitabu 66, lakini kuna Biblia zingine za madhehebu nyingine zimeongezeka, vitabu vimeongezeka. Sasa hivi vitabu ambavyo vimekuwa vimeongezeka ni vile ambavyo viliachwa kwa sababu maalum. Viliachwa kwa sababu gani? Kwanza viliachwa kwa sababu vinakinzana na vitabu vingine. Yaani mfano ninapokuwa nasoma Mathayo, Marko, Luka, Yohana, vinaendana kwa sababu kile ambacho ameandika Mathayo ndicho hicho anaenda akiandika Marko. Kama nilivyosema, hivi vitabu ni watu waliandika. Hicho hicho aliandika Mathayo ndicho tunaona anaenda anaandika Marko, ndicho tunaona anaandika Luka, ndicho tunaenda anaandika Yohana. Yaani hakuna ule utofauti mkubwa. Mfano labda Mathayo ameandika labda seme verse inasema kwa kupigwa kwako wewe Yesu sisi tumepona. Sasa kitabu ambacho kimeachwa kikaenda labda kikasema Yesu hakupigiliwa sana misumari msalabani, ila walimpiga tu mijeledi. Sasa hiyo inapingana na vitabu vingine hivi vitatu vya Injili. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo haviwezi kuingizwa tena kama moja ya hivyo vitabu vya kwenye Biblia, ndio maana viliachwa. Kwa hiyo ukienda kuvisoma vitabu vingine ambavyo vimeachwa, Unaenda kuchanganyikiwa, yaani unajichanganya kwa sababu vile ni vitabu vimeachwa kwa sababu viko tofauti na vitabu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee na Injili ya Yesu Kristo. Na wengi huwa wanasemaga Injili ya Mathayo. Sio Injili ya Mathayo. Hii ni Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Injili tunaona mara baada ya Yesu kubatizwa. Tunajua kabisa kwamba Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo mara tu baada ya Yesu kubatizwa na baada ya yeye kupelekwa na Roho nyikani ili akajaribiwe, baada ya kushinda na kumshinda adui kwa neno, kwa sababu alimshinda kwa maandiko. Baada ya kumshinda huyu shetani kwa maandiko na Bwana Yesu kumaliza yale maombi yake ya siku 40, alianza moja kwa moja kuhubiri toba. Na alihubiri kwa habari ya toba kama alivyokuwa akihubiri Yohana Mbatizaji, kuambia watu kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ukiangalia kwenye ile Mathayo 4:17, ukiangalia pia na Marko 1:15, utaona wameandika hivyo hivyo, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo kila mwanafunzi alikuwa akiandika kwa jinsi vile ambavyo alikuwa akiupata ule ujumbe na vile ambavyo alikuwa anakumbuka namna ambavyo Bwana Yesu alikuwa akizungumza nao, na ndivyo alivyokuwa akiandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu alianza moja kwa moja kwenye kuhubiri kuhusiana na toba. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na alivyoanza kazi ya Injili, alianza kwa kujikusanyia wanafunzi. Alijikusanyia wafuasi. Na Bwana Yesu alikusanya vipi wanafunzi? Alikusanya vipi wafuasi? Alitumia alienda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi tu kumwambia mtu acha hiki unachokifanya nifuate, afu akakufuata kwa imani akaamini kwamba nikikufuata wewe mambo yangu yote yatakuwa sawa. Alichukua watu wenye kazi zao. Yaani Bwana Yesu hakuchukua watu ambao walikuwa wakuta tu mtaani hawana shughuli yoyote. Walikuwepo watu ambao walikuwa ni nani? Beggars hawa, ombaomba walikuwepo kipindi kile. Sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo. Walikuwepo watu ambao hawana shughuli yoyote, wamekaa kwenye mahekalu na kwenye masinagogi. Lakini Yesu alikuwa anawafuata watu ambao walikuwa wameshaanza kitu. Walikuwa wanafanya kitu. Kuna wakati Bwana Yesu atakuita akikukuta unafanya kitu. Na hiyo ni kuichukua ile imani yako kwamba ninaingia huku kumtumikia huyu Yesu nikiamini kwamba yeye atashughulika na mambo yangu. Kwa hiyo aliwafuata wengine wakiwa wanavua samaki, wengine walikuwa watu wa TRA huko, watoza ushuru, walikuwa wanafanya kazi huko. Wengine walikuwa ni watu wanasheria walikuwepo. Wengine walikuwa madaktari walikuwa wanachukuliwa. Kwa hiyo alikuwa anawachukua huko waliko na anawaambia nifuateni. Kwa kuwa kuna nguvu ambayo ilikuwa inaweza kufanya wale watu wamsikilize. Wale walikuwa wanaambia njoo nifuate. Wewe acha kuvua hiyo, wewe njoo utavua. Wewe acha hicho, uje huku utaona jinsi utakavyotibu. Wewe njoo huku utaona jinsi utakavyoambia kuhusu watu kuhusu sheria ya Mungu aliye hai. Wewe toka huku fanya. Kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo, akiwa anawachukua, anawachukua, anawachukua kwa namna hiyo. Na Roho wa Mungu ndiye aliyekuwa ana Roho wake alikuwa anamsaidia kufanya hivyo. Yaani nguvu ile ya Roho ndio ilikuwa inawavuta watu hao na kuwakusanya kwa Yesu. Lakini alikusanya wafuasi kwa miujiza. Alikuwa akitenda miujiza ya kuponya, ya kufungua watu kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo hiyo ndio miujiza ambayo Bwana Yesu alikuwa akifanya. Na Bwana Yesu alifanya hiyo miujiza, na tunaona katika Injili hata baada ya kupaa kwa Kristo, wanafunzi wa Yesu pia walifanya matendo ya miujiza. Lakini sababu ya kufanya matendo haya miujiza ya waziwazi ilikuwa ni nini? Sababu ya kufanya miujiza hii ya waziwazi ilikuwa ni kumtangaza Yesu Kristo, ilikuwa ni kuitangaza Injili, ilikuwa ni kuwaleta watu kwa Yesu, ilikuwa ni kuwaleta watu katika toba, kwamba watubu na kuziacha dhambi zao na kumrudia Mungu. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya hizi miujiza. Je, miujiza tunayoiona sasa hivi, je, hii miujiza ni kwa ajili ya kuwaivuta watu kwa Yesu? Je, ni kwa ajili ya kuwaingiza watu katika toba? Ikiwa kama muujiza wowote unaouona Hauko kwa ajili ya kukuleta wewe uingie upate conviction ya toba, basi ujue hiyo ni sawa tu na nini inaitwa zile magic. Magic, kwa sababu adui shetani pia huwa anaiga kile ambacho anakifanya Mungu. Ukianza ukiangalia kwenye Biblia nzima utaona kipindi kile ambapo Mungu alimwambia Musa achukue fimbo aitupe chini igeuke kuwa nyoka. Farao alifanyaje? Si aliita magicians, yani wachawi wale wake, akawaambia na wao, embu rusheni na nyinyi onyesheni. Na zile fimbo na wenyewe zilianguka chini na zikageuka zikawa nyoka vile vile. Lakini wale nyoka wao hawakuwa na nguvu, ila alikuwa ni mwenye nguvu ni huyu nyoka halisia, ambapo aliwameza nyoka wote. Kwa hiyo kuna miujiza inafanyika, lakini inakuwa ni miujiza ya muda mfupi, inakuwa ni feki, kwa sababu ni miujiza ya muda mfupi yenye lengo tu fulani la kupoteza, la kupotosha, kuiba, kuharibu na kuangamiza. Lakini muujiza wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kukupa wewe uzima na tena kukupa uzima tele, kwamba utakapokuona huo muujiza utaamini Mungu yupo na utatubu dhambi zako. Yaani utapata conviction ya kutubu, sio kurudi tena kuyaishi yale yale maisha, kumfuata huyu Kristo, kwamba wewe unaabudu miungu mingine. Ulikuwa katika Uislamu, ulikuwa katika kuabudu miungu ya Hindus ya wa Asia, ulikuwa uko unaabudu tu masanamu. Muujiza atakao kutendea Yesu utakutoa huko, haukurudishi tena urudi kule kule, ila utakutoa huko kwa sababu ile ndani unayoisikia ndani mwako kwamba sasa ninamhitaji huyu Yesu Kristo. Na huo ndio muujiza wa Yesu Kristo. Muujiza anaotenda Yesu Kristo unasababisha wewe kumkaribia Mungu zaidi na kuenda katika toba. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza ambalo Bwana Yesu alihubiri kwa habari ya toba, kutubu dhambi na kuziacha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa hivi hilo ndio lengo la Injili. Mpaka sasa hivi tunahubiri Injili. Hilo ndio lengo la Injili. Hata tunapowahubiria watu kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya sijui fursa, sijui kwa habari ya nini. Lengo ni nini? Inatakiwa lengo kuwasababisha watu waende kwenye nini? Kwenye toba, wamfuate Yesu. Hiyo ndio inatakiwa iwe lengo. Hapo ndo tutasema wewe unahubiri Injili. Hapo ndo tutasema wewe unasikiliza Injili. Hapo ndo tutasema kwamba wewe kweli unafundishwa neno. Lakini unapokuwa unafundishwa neno au unahubiriwa kwa lengo la kumsifia mtu fulani au kusifia kanisa fulani au kusifia imani fulani ya kwamba iko sahihi, au yeye mhubiri kujisifia kwamba yeye ndio yuko sahihi, hapo unakuwa umepotoka. Hapo unajilisha sumu ambayo inakwenda kukuua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna fundisho la kwanza ambalo tunaliona kwenye kitabu cha Injili, kwa sababu kwenye hivi vitabu vya Injili nitaonyesha mafundisho ya Yesu Kristo ambayo sasa yatakurudisha wewe katika mstari. Nakumbuka zamani ile waliokuwa wanasema watu mnaimba nimeokoka, ninampenda Yesu, unafurahi, unafurahi ule neema ya wokovu, unaona kama ile neema huioni tena. Hiyo neema unaenda kuiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo neema ya kushangilia wokovu unaenda kuiexperience again. Kuna watu ile neema imeondoka kabisa, wanaishi maisha ya wokovu wa mazoea. Sasa utakapoenda kusikiliza haya mahubiri mpaka mwisho, mpaka pati ya mwisho kabisa ya Injili, utaona unapata revival. Kwa hiyo hii Injili ni kwa ajili ya wewe kupata revival. Kupata revival. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza na fundisho la kwanza ambao ni fundisho la mlimani. Bwana Yesu alienda mlimani, na alipofika pale mlimani kuna mambo fulani ambayo alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Tukiangalia kwenye ile Mathayo 5 pamoja na Mathayo 6 pamoja na Luka 6. Mathayo 5 tunaanza mstari ule wa kwanza. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, Na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri masikini wa roho. Kwa kuna wakati Bwana Yesu alikuwa akihubiri, lakini kuna wakati alikuwa akifundisha. Kwa kufundisha na maana alikuwa akikaa chini na kulisema neno moja baada ya lingine, na wao walikuwa wakiuliza maswali, ingawa hapa hayaonyeshi, lakini walikuwa wakikaa wakielezewa kwa upole, kwa utaratibu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hapa ili neno linamaanisha nini? Kwa nini heri maskini wa roho? Je, tunaposema heri hao maskini wa roho, je, ni wale ambao labda huna nguo, huna labda chakula, yani huna hela, eh? Kwa hiyo wewe unajiona uko heri. Unajua kuna watu walikuwa wamedanganywa sana kwamba unapokuwa huna pesa kwa sababu umeokoka, huna chakula, huna mavazi kwa sababu umeokoka, basi wewe una heri. Hiyo nayo ni injili ya uongo. Hiyo nayo ni injili ya uongo. Kwa sababu umaskini wa roho ambao alikuwa anauongelea hapa Bwana Yesu sio umaskini wa wewe kwamba huna hela. Mungu ni baba yetu. Mungu ni mzazi wetu. Mungu anatupenda. Na kama anatupenda, anatupa vile tunavyovihitaji ambavyo havitatutoa katika uwepo wake. Yaani anapokuwa anakubariki, anakubariki akijua kile anachokupa utahendo na kitakuwa kwa ajili ya ufalme wake. Yaani Mungu anapokubariki, anapenda sana wote tubarikiwe, na tunapobarikiwa tunabarikiwa kwa ajili ya ufalme wake. Lakini tunapokuwa tunabarikiwa, tunatakiwa kuendelea kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo masikini wa roho, tuangalie kwenye ile Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu anakaa na nani? Kwa sababu hapa anasema kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni ni kule ambapo Mungu anaishi, kwamba hao huo ufalme ni wao kwa sababu ni masikini wa roho. Na hao masikini wa roho ni wale ambao wamenyenyekea, wametubu, yaani wana mioyo ya toba, wamegundua kwamba wao ni wadhambi na wanamhitaji huyu Mungu, wanamhitaji Yesu ili waweze kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Kwa hiyo hawa ndio wale ambao masikini wa roho. Hawa ndio wale ambao ni masikini wa roho. Hao ndio watakaa na Mungu. Hao ndio watakaokaa karibu na Mungu, ambao mioyo yao ni mioyo ya kunyenyekea mbele zake, ni mioyo ya toba. Unajua, unapokuwa katika dhambi unakuwa mfu. Ndio maana kwenye hiyo Isaya 57:15 inasema kwamba atafufua mioyo ya waliotubu na roho zao, kwa sababu zinakuwa ziko katika ufu, zinakuwa zipo katika kufa. Kwa hiyo zitafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako wameishi katika toba. Kwa hiyo heri, heri maana yake wamebarikiwa, yani wamebarikiwa, yani afadhali wao. Wako katika baraka. Wako katika baraka kubwa sana, wana heri kubwa sana hawa watu ambao ni maskini wa roho. Kwa hiyo wewe ukiwa tajiri wa roho inamaanisha kwamba umejiona uko sahihi, uko sawa, umefika yale maamuzi unayoyafanya unaona kama ni yako sahihi, Unafanya dhambi zako, unajiona uko sawa, unaendelea tu na dhambi. Unaona labda kwa sababu Mungu anakutumia kuhubiri, labda Mungu anaendelea kukutumia kusaidia watu, labda Mungu anaendelea kukutumia kwa ajili ya kufungua watu wengine, basi unaona unaweza ukaendelea tu na dhambi zako, unaweza ukaendelea tu na mambo ambayo unayoyafanya. Lakini unafanya ukiwa katika ufu, ukiwa umekufa, wewe ni tajiri tayari katika roho yako, na ni ngumu sana kwako kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie tena mstari wa 3 wa ile Mathayo 5, tuangalie tena ule mstari wa 4 wa Mathayo 5, ambayo neno la Mungu linasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Moja ya kazi ambayo imemleta Yesu Kristo, moja ya kazi ambazo zimemleta Yesu Kristo ni faraja, kufariji mioyo iliyopondeka, kufariji mioyo iliyopondeka. Kwa hiyo anaposema heri wenye huzuni, haimaanishi kwamba wewe unatakiwa kama mlokole kuwa ni mtu wa huzuni, yaani kuwa mtu ambaye si wa furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa ni mtu mwenye furaha. Lakini heri wale ambao wana huzuni. Hii huzuni ni ipi? Hii huzuni inatokana na persecution. Tunakuwa persecuted. Yaani unapotoa machozi kwa sababu ya Injili, unapoudhiwa kwa sababu ya Injili, kwa sababu unamfuata Kristo, kwa sababu umemtaja huyu Yesu, unapokuwa unaudhiwa, unapokuwa unafanyiwa hila, unapokuwa unafanyiwa vibaya, wanakuloga, wanakupiga, wanakupinga, wanakufanya vitu kwa sababu lazima hapo utapata kitu kinaitwa huzuni. Kuna wakati machozi yatakutoka kwa sababu kuna watu wanakuongelea maneno magumu ambayo sio ya ukweli, wanakunenea visingizio, wanakusingizia kwa sababu una Yesu ndani yako, kwa sababu unamhubiri Kristo. Hayo machozi yako yanaenda kuhesabiwa. Kwa hiyo anasema ni heri yenu nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa nini ni heri? Kwa sababu mtapata faraja. Kwa sababu utakapofika kule mbinguni, Bwana Yesu atasema, njoo kwangu mwanangu, umepata tabu sana duniani, umeteseka sana duniani, karibu, karibu kwangu, karibu upumzike. Atatufuta machozi. Yaani maisha tunayoishi hapa duniani ni maisha yenye huzuni, ni maisha yenye mahangaiko. Wewe kama mtu uliokoka, wewe kama mtu uliokoka utarajie kupata hiyo huzuni, utarajie kupata hayo mahangaiko, na uendelee kumwamini huyu Yesu kwamba yeye atakusaidia, yeye atakutokea, yeye anaendelea kuwa pamoja na wewe. Usikate tamaa, kwa sababu wewe kama Mkristo, wewe kama mtu uliompokea Kristo, lazima utakutana na hizi persecution. Neno la Mungu linasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea pale kwenye Mathayo hiyo 5 mstari wa 5, heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Yesu anawafundisha, anawaambia heri wale wenye upole maana hao watairithi nchi. Sasa hapa sio kuirithi mbingu, ila kurithi nchi. Sasa upole hapa anaongelea ni upole gani? Kwamba utairithi nchi kwa sababu ya upole, Kiingereza wanaita meekness. Na upole ni tunda la Roho, kwamba unapokuwa unatembea katika upole, unakuwa unaendea katika tunda la Roho. Sasa upole simaanishi kutembea kichwa chini hivi, kwamba watu wamesema kitu fulani ambacho sio cha kweli unakaa kimya. Watu sijui wamefanya nini unakaa kimya. Ila watu wakifanya jambo kwa sababu una Yesu, nyamaza kimya. Waache wazungumze wanachokizungumza, lakini wamezungumza kwa sababu unamhubiri Mungu, kwa sababu unaihubiri Injili, kwa sababu unamhubiri huyu Yesu Kristo.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema heri wale ambao wana upole, maana hao watairithi nchi. Kinyume cha upole ni nini? Kinyume cha upole ni, si niseme ni kutokuwa mnyenyekevu, ni kuwa na majivuno, kutokuwa na upole. Kutokuwa na upole ni kuwa na majivuno. Kutokuwa na upole ni kuona kwamba wewe umefika katika yote unayafanya na unayaweza yote peke yako. Yote hiyo ni kinyume katika cha upole. Ila unapokuwa na upole inamaanisha kwamba kwanza uko tayari unakuwa na utayari wa kusikiliza wengine. Unakuwa utayari wa kusikiliza mafundisho. Unakuwa na utayari wa kusikiliza mafundisho. Unakuwa na utayari wa kusikiliza watu wengine wanasema nini. Unakuwa tayari kusamehe. Unakuwa ni mtu wa kusamehe haraka. Umeona? Hiyo yote inajumuisha kwenye upole. Sasa utairithi nchi kwa sababu utapatana na watu, na watu hao ndio ambao wataweza kukuinua wewe. Wewe unainuka, Mungu huwa na yeye anatumia watu kwa ajili ya kukuinua wewe kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya mafanikio. Anatumia watu. Na ili atumie watu lazima wewe upatane na watu. Utembee katika kuheshimu watu wengine, utembee katika kusaidia watu wengine, utembee katika kuunderstand, yani kuwaelewa watu wengine. Utembee katika hiyo namna, utembee katika namna ya kuwaheshimu watu wengine katika ile hulka yako ulionayo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya wale ambao wanatembea katika upole watairithi nchi. Lakini upole pia ni watu ambao ni wewe ambaye sio mgomvi, pigani pigani na watu, hauko negative katika kila kitu, unakuwa positive katika mambo mengi. Mtu akikufanyia kitu na mconfront na kumfuata na kutaka kujua sababu ya kile ambacho amekifanya kwa upole. Ndio tunaambiwa turejezane kwa upole. Kwani unapomrejeza mtu kwa upole ni nini? Ni kwamba humwaibishi, humsemi kwa watu, mbele za watu. Yaani siku mimi ikija ukaniaibisha, alafu the next day ukanikuta niko uko kwenye interview, ukanikuta na mimi pale niko mmoja wapo wa watu ambao ninakuinterview, ndani yangu hata kama nimeokoka bado nitakuona wewe huwezi kufaa katika hii kampuni, kwa sababu nitaona kile ulichokifanya mimi utasababisha kuharibu hii kampuni. Kwa hiyo nitasababisha nikuondoe katika ile kampuni. Lakini unaweza ukatumia hekima, hiyo hekima ukanikuta mimi ni mmoja wa watu ambao nakupa interview. Nikasema huyu ana hekima sana, ataipeleka mbali hii kampuni. Unaweza ukapata kazi kwa sababu ya kufanya hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo Bwana Yesu alikuwa akiwafundisha. Na leo nitaishia hapo katika hii part ya kwanza ya mafundisho ya Yesu Kristo. Tutaendelea next time, siku nyingine kuendelea kujifunza kwa habari ya Injili ya Yesu Kristo. Na utakapoendelea kujifunza hii Injili, ninakupa uhakika kabisa utaanza kuona revival kwenye maisha yako. Utaanza kuona revival kwenye maisha yako. Utaanza kuona maisha yako ya kiroho yanakuwa tofauti, maisha yako ya maombi yanakuwa tofauti, maisha ya jinsi unavyoona mambo yanakuwa tofauti. Unarejea tena kwenye kile kitu kinaitwa Injili ya Yesu Kristo na wokovu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe hujaokoka, hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakukaribisha leo ni siku sahihi ya wewe kutubu dhambi zako, kumaanisha kuziacha, lakini kutembea sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ukiendelea kukaa katika hii Injili, utaelewa ni Yesu Kristo anataka nini. Kwa hiyo utaendelea kuishi katika kama vile yeye anavyotaka. Ikiwa leo hii unataka kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema maneno haya. Fuatisha maneno haya ninayosema. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba ukanisamehe. Ninaamini ya kwamba wewe Yesu Kristo ulikuja duniani, ulikuja katika mwili, ukafa msalabani, na siku ya tatu ukafufuka, na sasa uko juu mbinguni, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ninaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu. Ninaomba unisaidie, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nipe Roho wako Mtakatifu, nisaidie na unipe Roho Mtakatifu, unijaze nguvu za Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nimeokoka. Amen.
Karibu sana katika ufalme wa Mungu, karibu katika hii familia. Wewe ni mmoja wa familia yangu na wewe ni ndugu yangu. Nipe taarifa ya kwamba nimeokoka, nimempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili nikutumie pia mafundisho maalum ya kukulia wokovu, yaani mafundisho ambayo yatakusaidia wewe kuendelea kukua katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una sadaka na unataka kumtolea Mungu siku ya leo, basi ninakaribisha ukamtolee Mungu kwa namba ya 0715410722. Hiyo ni namba ya Yas 0715410722 au namba ya Airtel 0789818270. Karibu sana na Mungu akubariki. Shalom, shalom.